Jamii za Pembezoni ni miongoni mwa mashirika ambayo yamepatiwa fedha kutoka Mfuko wa Mazingira Duniani GEF, ambayo inaratibiwa na Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP hapa Tanzania na uratibu wa Ofisi ya Makamu wa Rais kwenda kutekeleza mradi katika wilaya hizi mbili za Monduli na Karatu. Hii ni awamu ya pili ya MAIPAC kupata mradi kama huu. Mara ya kwanza tulikuwa na mradi wa kurekodi maarifa ya asili katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji, ambapo wilaya ya Monduli walisema wameweza kuhifadhi vyanzo vya maji, wameweza kuhifadhi misitu, lakini kumekuwepo na changamoto ya wanyama kuvamia maeneo hasa wakati wa kiangazi na kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo UNDP wakatoa fedha sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa yanapatikana wakati wote, hasa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hivyo hivyo katika mradi wa awamu ya pili sasa wa kurekodi maarifa ya asili kwenda katika eneo la Eyasi wilayani Karatu. Katika eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wengi wa jamii ile wanategemea swala zima la wanyamapori na misitu kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kule kuna jamii ya Wahadzabe, kuna Datoga na wengine. Lakini kutokana na changamoto za kimazingira, wanyamapori wameendelea kupungua kwa sababu misitu inapotea, maji yanapungua. Kwa hiyo MAIPAC tukaona ni muhimu kwenda katika eneo hilo la Eyasi wilayani Karatu kwenda kurekodi taarifa ni jinsi gani wao wanashiriki katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, ili sasa baada ya kupata taarifa hizo tuone changamoto ambazo zinawakabili, ili sasa tuweze kutafuta fedha awamu ijayo tuweze kutekeleza mradi kama ambavyo tunafanya Selela.
Tumekuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inasababishwa mifugo kadhaa kufa miaka ya karibuni, lakini pia vyanzo vingi vya maji kukauka. Hivyo mradi huu wa MAP umekuja wakati mwafaka. Nawapongeza MAIPAC kwa kuja na mradi wa kujenga uzio wa chanzo cha maji cha Kabambe kilichoko Selela wilayani Monduli, kwani mtasaidia wananchi wangu wa Selela kupata maji wakati wote, maji ambapo yatasaidia kilimo.
Kwa majina yangu naitwa Halima Hashimu, natokea kata ya Selela, kijiji cha Selela. Shukuru shirika la MAIPAC kwa kweli, mwaka jana tuliomba watujengee hizo chanzo za maji. Tunashukuru kwa kutupokelea hayo. Kwa siku ya leo anakuja kuainisha.
Ono nqe pa dugu nqo nqe pa kwa tete. Nataka mazingira itunzwe, usikate miti, usichome majani, usinani chanzo wa maji. Kwaona matunda ilikuwepo zipo mingi, lakini kwa sasa hivi hata matunda tumeona ni hamna. Ndio maana hata sasa hivi unakuta sehemu mpaka utafute asali, yani mtachoka. Wanyama wamekimbia sababu ufugaji imezidi.
Karatu mwapokee MAIPAC, mwape ushirikiano MAIPAC. Ni taasisi iliyojikita kusaidia jamii za pembezoni, hasa katika kutunza vyanzo vya maji.